NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Naitwa Mchungaji Imani Hatibu wa Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kati, Usharika wa Mabibo External, na tuko kwenye viwanja hivi vya Makuburi shule ya msingi, ambako pia tuko jirani kabisa na Kanisa Katoliki Makuburi, ambako wao na sisi ni majirani, yani Kanisa Katoliki na sisi Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania ni majirani. Na lililotuleta kwenye viwanja hivi vya Makuburi ni fainali za mpira wa miguu unaozikutanisha timu za vijana katika dayosisi yetu Mashariki na Pwani, ambapo leo hii Jumapili ya tarehe 26 tunahitimisha kwa timu 4 kushiriki katika fainali hizi, kwa sababu mchujo na mtoano ulianza siku nyingi huko nyuma, na hivi leo timu 4 zinazoshiriki ni wenyeji Mabibo External na usharika wa Boko jimbo la Kaskazini, ambao wana tafuta nafasi ya tatu katika fainali hizi za Upendo Super Cup. Na baada ya mechi inayoendelea muda huu, kutakuwa na mechi ya kumtafuta sasa mshindi wa kwanza kati ya usharika wa Tabata Shule na mtaa wa Luhanga katika jimbo letu la Kati. Kwa mashindano haya katika fainali yamezikutanisha timu nne zote za dayosisi yetu Mashariki na Pwani, lakini kipekee tatu za dayosisi hii za jimbo letu la Kati. Kimsingi umoja wa vijana katika kanisa letu ni sehemu mojawapo ambayo inahuisha nguvu ya kanisa, kwa sababu vijana ni nguvu kwa kanisa, na wanapokuwa na nafasi kama hii ambayo ni fursa ya sio tu kukutanishwa, lakini kushirikiana vipaji kwenye eneo hili la mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo unaopendwa na wengi kama inavyofahamika, na ni mchezo wa wazi kujua kipaji cha mtu, kuwa na mvuto, lakini pia kukutanisha wadau wengine wanaosapoti au kuunga mkono juhudi za kanisa katika kulea vijana.
Naitwa Frank Nathan Malaki, ni mkurugenzi mkuu wa gazeti la Tanzania Leo, na niko hapa kama mgeni rasmi au mdhamini mkuu wa michezo hii ya Upendo Super Cup. Na tumeshiriki Tanzania Leo kwa sababu nia yetu ni njema ya kuunganisha Watanzania kwa pamoja katika yale yanayowagusa Watanzania wenyewe moja kwa moja. Katika hili swala la michezo tumeona ni la kwetu moja kwa moja tushiriki kwa sababu wenzetu wa KKKT Mabibo External wameandaa jambo linaloitwa Upendo Super Cup, na upendo ni jambo ambalo kwa mtu yoyote wenye dini yoyote, kabila lolote anatakiwa kuwa nalo kwa nia ya kujenga taifa. Na Tanzania Leo tumeshiriki kwa sababu tunaamini kauli mbiu ya Mama Samia kwamba hapa kazi iendelee. Na katika kazi hii iendelee, Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiwezesha au akitia joto katika sekta ya michezo, hususan katika ligi zilizokuwa zinaendelea. Kwa hiyo kama Tanzania Leo ambacho ni kiungo tu ambacho tunamsapoti Mheshimiwa Rais, tumeona kwamba ni njema katika kuwaunganisha au kuwasapoti vijana hawa waliopo katika makanisa ambao wanadili na katika michezo, katika kuweka upendo. Nadhani sisi wanahabari ni mashahidi, tumeona katika ligi zilizopita Mheshimiwa Rais amekuwa akinunua hata magoli ambao katika awamu zote wengine wote hawakushindwa kununua magoli katika fedha zilizokuwa anazitoa. Kwa hiyo kwa fedha zile zilizokuwa ananunua imeamsha hari kwa vijana kuweza kufanya kazi kwa bidii katika swala la michezo, lakini pia imeamsha hari katika vilabu vyetu kuweza kukua. Kwa sisi kama Tanzania Leo tumeona ni vyema sasa kuweza kuwaunga mkono vijana hawa, lakini pia tunafungua fursa hizi katika watu wengine wengi, hata waandishi wa habari wakianzisha ligi zao, hata makanisa mengine yakianzisha ligi zao. Tanzania Leo tuko tayari kuwaunga mkono.
Yangu ninaitwa Eric Kisaule, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kutoka Usharika Mabibo External, ambao ndio waandaaji rasmi wa ligi hii ya mpira ya Upendo Super Cup, ligi ambayo sisi kama Umoja wa Vijana Mabibo External tuliandaa kwa lengo la kuwakutanisha vijana kwa pamoja. Lengo ni kuhubiri amani, upendo na uzalendo kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Mabibo External imekuwa ni faraja kwetu tangu tulipoanzisha ligi hii mpaka siku ya leo tumeweza kuihitimisha. Tunatoa asante kwa taasisi zote ambazo zimeweza kutusapoti pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Samuel Ngereza, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana katika jimbo hili la Kati, na Jimbo la Kati, usharika wa Mabibo External ni moja katika sharika ambazo mimi kama mwenyekiti naziongoza. Kwanza niwapongeze wao kama KKKT Mabibo External kwa namna ambavyo wamefanya na kuandaa michuano hii ya Upendo Super Cup. Kipekee hii inadhihirisha ni namna gani vijana hawa wa Mabibo External wamekuwa ni vijana ambao wako vizuri na wako na mipango ya kuweza kuwafanya vijana wakutane pamoja katika michezo.
Nyingo, ni mwakilishi toka Maendeleo Bank. Kama tunavyofahamu, Maendeleo Bank ni mojawapo ya wadhamini wa michuano hii au ligi ya Upendo Super Cup. Awali ya yote ni wapongeze KKKT usharika wa Mabibo External kwa maono ya kuanzisha hii ligi ya Upendo Super Cup. Tunajua umuhimu wa michezo, tunajua umuhimu wa hizi ligi na kukutanisha vijana, lakini ni fursa kuibua vipaji na vitu vingi ambavyo ni fursa au ni benefits kwa jamii. Kwa hiyo sisi kama Maendeleo Bank tumeshiriki kudhamini ligi, lakini pia tuko tukidhamini vitu mbalimbali ambavyo vina mchango au vina contribution kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kuwapongeza Mabibo External na uongozi wa vijana kwa walichokifanya, lakini pia nizidi kuwashawishi au kualika kuendelea kutumia Maendeleo Bank. Kama tunavyojua tunatoa huduma mbalimbali, huduma za uwekezaji, huduma za bima na huduma zingine za kibenki. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaotusikiliza, lakini pia hata washarika.
Teno, wageni waalikwa, timu zilizokuwa zinacheza toka mwanzo mpaka sasa hivi, mabibi na mabwana.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.